Unakurupuka unakuja kuulizia Ambundo Ambundo. Ambundo who this?
Oya, kwanza itikadi hizo sio ujue. Mimi nimekuja hapa namtafuta mtu, sijaja kutafuta ugomvi na mtu hapa ujue. Mimi namtafuta Ambundo mshikaji wangu, nimekuja hapa nimempigia simu hapatikani, mimi na deal naye ya muhimu sasa hivi.
Ha?
Nataka tukamalize michezo tukapige deal tupate hela ujue.
Oya we sikie brother meni wa kijinga wewe, sikia nikwambie hivi. Michongo hiyo unaoleta mimi mwenyewe nimetokea huko huko kwenu katika ufurana huo huo kipuzi puzi.
Yule ni baba yako, tena sio baba yako tu, baba yako mzazi. Hivi unanielewa wewe? Ukistaajabu Musa utaona Firauni. Imekuwaje huko?
Yaani swala ni kwamba unakiri kabisa na wewe unaendelea kuniambia na unaendelea kukandamiza eti yule pale baba yako mzazi.
Mtoto wewe. Mbona unachanganyikiwa siku hadi siku? Mimi nikasema mwanangu Tete, umeenda kwa baba yako at least kidogo. Kumbe ndo umeenda kuwatizi kabisa eh?
Yaani wewe kwa hiyo unataka mimi nifanyaje? Okay, mnafukuzana sijui mnafanya nini? Mimi haya yananihusu nini kwa mfano? Eh? Yaani mimi nikajua labda umeniletea deal fulani hivi tupige deal la hela hivi fulani fulani hivi. Unakuja unaniambia mimi mambo hayo na kaka yako kufukuzana sijui kufanya nini?
Manina.
Inanihusu nini mimi?
Manina, Manina walahi.
Eh? Sasa mbona manina, sasa mbona?
Manina. Kwa hiyo una maana wewe hivyo na wewe eh? Unafurahia mimi niondoke humu ndani, si ndio?
Mimi ndani mwangu mama nina matamanio, babangu bado mimi nampenda.
Hey, hey. We mtoto we. Hata kama mimi unaniona mamako nina laana, nina nini? Lakini we mtoto umekuwa na laana hizi ya kwangu mimi na babako mzazi. We mtoto usinichanganye wewe.
Yaani msitake kula alafu wewe leo ndo utakuwa mfano.
Sasa mzee, masuala ya binti yako anakuja vipi hapa? Mimi nimekuja kutafuta mtu bwana.
Aha.
Kwani vipi unakunitishia?
Wewe unadhani naogopa unasemaje? Hey!
Unajikuta mwamba au sio? Oya wewe.
Kwangu wapi? Tuongee bwana Ambundo.
Sasa bwana, sasa shida nini kwani?
Na shida kwani kuongea mtu na kakake kuna tatizo lolote?
Hakuna shida. Kisa mpaka utoe huku kando tuzungumzie huku nje.
Kwani hapa una aibu gani? Kule kuna masista dua ya mazungumzo mengine ni ya kiume. Tunatakiwa tuongee kama wanamume. Unajua wenzetu kina mama wanapata bahati moja, kipindi wanapotoka katika hali ya utoto kuingia utu uzima, wanawekwa ndani, wanapigiwa ngoma, kama ni Mzaramu anamcheza mwanaye, lakini sisi huku hatuna milezo upande wa kiume. Kwa hiyo kuna muda lazima nikucheze mie mwenyewe na kucheza bila ngoma, bila kutafuta midundiko na nini, umeelewa eh? Hivi kwa hali yako ninavyoiona na mwanao Tete na mazingira ninayokuona nayo, ukaribu wenu patakuja kuleta maafa.
Naam.
Yaani wewe nakuona kabisa hauna ile love ya baba mdogo na mwanae, ila una love ya kimapenzi. Yaani kama unamfuatilia fuatilia, unampigia pigia misele, akiingia chooni na unajifanya unataka kwenda chooni, akikaa sebuleni akiwa anaangalia TV na wewe uko hapo hapo. Kwa nini unamganda mwanangu?
Mimi si mgandi. Unasikia blaza? Mimi si mgandi. Ila hii nyumba ni hii nyumba moja, uwanja mmoja, eh? Lazima tukae pamoja tushauriane juu ya kufanya hata usafi hapa ndani chooni, ndani huko. Lazima tukae pamoja. Au shida iko wapi?
Hapana, wewe bwana unajipendekeza sana kwa mwanangu mpaka mimi najisikia vibaya. Wewe kila ninavyokuona mimi mtu mzima, wewe unamtaka mtoto wa kaka yako.
Mimi hapa?
Alafu kosa kwa sababu kaja ukubwani unataka kumvunjia heshima. Na ujue kabisa ukimvunjia heshima Tete, umenivunjia heshima mimi mpaka marehemu baba.
Ah.
Kwa hiyo basi, mimi ninachokitaka mdogo wangu, ili usije ukasema wanajeshi wakorofi, usije ukataka kutafuta kwa nini nilifukuzwa jeshini, kwa sababu gani jeshi halinitaki. Mie mguu wangu hauna unyayo. Kwa hiyo usitake nikuletee noma. Nataka uhame hapa.
Eh?
Nataka uhame, niambie unataka chumba cha bei gani ili binti yangu hapa nyumbani asiwe na vurugu vurugu yoyote.
Niame kivipi sasa? Mimi je, bado mimi sijakuelewa. Niame kivipi? Hii nyumba yetu wote. Una rumu yako hii hapo, mimi rumu yangu ipo ndani. Sawa, na Eva na rumu yake ipo ndani. Sasa niame kivipi wakati nyumba yetu wote?
Kilichokufanya sana na usiku umeenda kumgongea unatafuta chaji.
Umeme ulikatika.
Yaani unahangaika na mtoto wangu saa 8 za usiku mpaka mie baba mzazi na una wivu.
Wivu? Wivu kwa mwanao?
Hivi wewe hujui mwanangu nina wivu naye?
Yule mtoto wa kike ameshakuwa. Unabidi umwache tu aendelee na maisha yake mengine. Au wivu wa nini?
Maisha yake ndo mgongee sana na usiku uombe chaji. Alafu nakwambia unaniambia mtoto wa kike. Na kwa nini hutaki kukubali kwamba huyu ni baba mdogo? Hii ndo nataka uhame. Usiniletee michongo yako ya chui chui ndo utegemee watu wakuite Rayvanny. Unahama, acha ujinga wako, mjinga mkubwa. Oh ya. Kwa nini atuweki visu karibu? Bahati yako nikiingia ndani nitakosa sheria kwa nimekufuata kwenye mji wako.
Sasa mbona unanijibu ovyo ovyo hivyo? Sasa mbona? Eh? Yaani wewe kakaangu kukuongelesha ongelesha tu kienyeji yenyeji tu na wewe unakubali kupelekwa pelekwa kama broiler. Sasa mbona?
Sio sawa mbona? Kaka kule unamjua alivyo mtemi. So ule utemi analetea hadi mimi.
Sasa nakuleteaje utemi? Akuletea utemi kama vipi yani? Wewe hapo ni mtoto wake ama mna undugu?
Sikia mimi nikuelekeza. Yeye bana amekuja pale na shari zake kama unavyomjua. Amekuja amenichimba biti kuanzia biti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Basi kabidi mimi ndo nimekuja nikuelekeze hayo. Wewe kubaliana tu na huo ujumbe.
Ah, wewe kwenda zako. Kunikubaliane vipi bado unaniambia kienyeji yenyeji hivyo? Hivi kweli jamani? Yaani wewe kuambia kuchimbua hiyo biti yako kidogo tu ushalegea.
Wewe kubali tu nikuite ex baby, ex baby tu.
Hakuna cha ex baby wewe vipi? Mimi nilikupenda kweli kweli. Sasa kama wewe unajichanganya, eti utake eti tuachane kirahisi rahisi tu kama vile tumeokotana. Wakati sisi tumetoka mbali. Au umesahau?
Sasa wewe chagua. Nikuite ex baby au kaka yako anipige kipapai nikufe.
Ah.
Wewe chagua tu hapo mawili.
Yaani mimi nakwambiaje? Wewe ni bebi wangu, utazidi kuwa bebi wangu, utaendelea kuwa bebi wangu. Mambo ya kusema eti kaka amesema hivi na hivi na mimi nifuatishe hilo hapana.
Usiwe king'ang'anizi kama kupe za msimu wa mwezi wa sita. Yaani yule pale ni kauzu. Mimi wewe unamjua wewe.
Hivi nikuulize swali moja. Wewe ni demu wa kakaangu au wewe ni demu wangu?
Wewe hapo ni wewe.
Eti demu, eti samahani. Nani liu? Wewe mimi ni demu wako au wewe ni demu wa kakaangu? Maana sikuelewi.
Wewe ni demu wangu ndio, lakini kuanzia leo unakuwa ni ex demu.
Hakuna cha ex demu. Wewe vipi lakini jamani? Kwa hiyo kuna nichezea chezea tu, si ndio?
Sasa mimi huku kuchezea inahusiana na nini? Wewe kakako ule bana, vitisho alivyonitisha mimi vinanitosha.
Yaani mimi unanikera mwanaume wewe unavyosema kakaako kakaako. Wewe si mwanaume wewe. Yaani huwezi kutetea mapenzi yako kisa tu umetishiwa. Hivi kumbe hapa ni wrong number hapa, si ndio? Sasa mbona ni wrong number? Sasa mbona?
So uli wrong number ulipatia, lakini sasa shida ipo kwa huyo kaka yako. We cha kufanya hapa, we nenda tu kwa kaka yako naye kamchimbe biti.
Sikiliza. Sichimbi mtu biti wala sichimbuliwi. Ninasemaje? Ubebi unaendelea utake usitake.
Mimi nasemaje? Ubebi umekufa.
Kwa hiyo umemaliza kabisa yani.
Ni kwisha.
Kweli?
Kwisha habari yake.
Kwa hiyo unaniacha?
Kuanzia saizi, yani kuanzia saizi.
Kweli?
Kweli. Kweli mwalimu, kweli.
Basi poa. Haina noma.
Ya.
Unajikuta mwamba mwanaume. Ukajua wewe mwanaume peke yako. Sasa wewe ngoja tulia hivyo hivyo. Utanitambua. Tulia nakwambia.
Okay.
Unaniacha, unaniacha. Mimi unaniacha.
Lalo inauma. Roho inauma. Mwaje pisikali roho inauma. Roho inauma. Nitakufikiria, eti nitakufikiria.
Bwana wewe. Bwana wewe una msiri sana. Naona pale panaua pale nje pale kwako.
Anaua.
Panaua lipo pale. Shida nini?
Yaani wa kuweka ua pale mbele kwenu pia shida jamani. Unajua mimi ndio maana nawaambia kila siku katika maskani zote toka na barehe. Maskani hii haina drafti, haina zumru lile, hakuna karata. Hapa ni maneno ya umbea tu kama saruni. Sasa ni maisha gani?
Wala hakuna alikasusu.
Sasa hapo ndo niteka alkhasusu ili mradi mwache kupiga piga umbea, yani kuna vitu vingine.
Mbona swali limekuwa gumu sana kujibiwa lile?
Sio kujibiwa, yani mna
Yaani umeongea sana ni Mkojani, tuambie ukweli.
ukweli gani mnanichimba wazee?
Haya sawa, niende straight. Kuna binti nyumbani kwako ni nani? Tuelekeze ndugu zako.
Sasa unaona tunakosea na adabu jamani. Kweli tunaanza kuulizana maswala wa mabinti katika nyumba yangu, alafu mnataka nisilete kompleni, nikikasirika mnasema mie mkorofi. Kweli katika jambo hilo jamani, mmeamua kunikosea heshima.
Mkojani, sisi ni wanaume unajua eh? Sisi wanaume. Tunaulizana sio kwa kukosea heshima. Sasa unaposema heshima hiyo, tunakukosea usipoongelea.
Ndio nasema ni mwanangu yule binti mweupe mweupe hivi amejipiga brichi hapa kichwani. Sasa yule ni mwanangu, tena mumkome, muheshimu.
Bwana wewe lini umeoa lini mpaka ukawa na mtoto wa kike? Wewe mtoto una mtoto? Umewahi kuwa na mke wewe?
Mi sasa wewe unavyodhani familia yangu naijua yote?
Aha. Ninaijua familia yako na ndio maana tumeshangaa kukuuliza ndugu yangu. Mbona wewe si tueleze ni nani?
Uijui familia yangu mimi nina watoto mpaka Dubai.
Haya.
Mie nina watoto Mombasa, Lamu, Kenya. Sasa wewe utasema unanijua, usinione na kaka maskani hapa mkajua kaa nyie.
Sasa sikia, yote na yote haina shida.
Haya.
Nataka niwe mkwe.
Ehe, haya ushapata mkwe wewe, si baba?
Si mtoto yule, si mtoto wako.
Eh, una mtoto.
Unaonaje?
Mie mkuozeshe wewe mwanangu.
Eh? Sasa kumbe
Sasa nikifika pale nyumbani nitajiuliza yupi mwanamke yupi mwanaume. Sasa huyu mtu na hereni sikioni eti
hizo nini?
Mbona?
mie nataka nifike pale niwe mkweo.
Ah, Mkojani.
Wewe unaweza kusema swaga gani?
Hizi si swaga Mkojani, mbona hivyo bwana?
Usiniletee uchipo, sikia nikwambie wewe, siwezi kutoa tachi nimuozeshe mwanangu kwa mtu wa maskani akati tabia za hapa nazijua.
Haya ndugu yako nipo hapa. Nataka niongeze mke wa pili.
Haya sasa. Ehe.
Mtoto mwanao yule nataka nichukue ndugu yangu.
Eh.
Hapo itaongeza chachu ya undugu wetu.
Chachu kabisa, uko serious?
Aliko serious?
Kabisa mie nikuozeshe nipige goti, umekubali sijakubali?
Kwa shida gani?
Kwa hiyo mwanangu wewe, tumeheshimiana muda mrefu, lako langu, undugu wetu, hazina yetu imefika hatua unanivunjia heshima katika swala la mwanangu.
Mkojani.
Au sina Mkojani bwana? Mimi mmesema tuje maskani tupige pige story, nikajua kuna vitu vingine. Kweli mnaweza kuja kuniambia mnataka kumuoa mwanangu?
Kuna shida gani Mkojani? Mbona unaleta vitu vya ajabu na ndugu yangu?
Mbona umekuwa na hasira ghafla hivyo vipi yo?
Wewe unapayuka. Unajua mpaka majirani hapa wanatuonaga sisi wote wauni kwa sababu ya kelele zako.
Eh bwana.
Ah, sio kelele, hapana. Nyie ng'ombe hamnijui. Hili siwezi kukubali tena, iwe mwanzo na mwisho kuzungumza maswala ya mwanangu. Yaani nitanieni mie mnavyoweza, sio mwanangu.
Haya, nitakuja huko tuongea nyumbani kwako vizuri.
Hilo hakuna hilo urafiki utakufa. Ukianza kuleta mambo ya kumtaka mwanangu, unaleta complain na urafiki utakufa kweli. Mie mwenyewe nampenda kinoma yani.
Wewe
Ndio nawapa hiyo.
unapenda kama mwanao kama nani?
Si ndio kama mwanae, nataka mwana.
Nani kakudanganya wewe? Acha ujinga.
Si mwanao Mkojani lakini.
Mwanangu wapi bwana, nampenda kama demu wangu bwana.
Ah, makubwa.
Ha?
Mbona wewe chizi unakwambia? Wewe chizi.
Huyu anazeka vibaya huyu. Ah. Uzee gani huu?
I say ni hatari.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too